Yes, nipo na Master Kodi. Master, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Bwana Mungu anasaidia.
Timu yako pendwa inazidi kuangusha alama.
Timu yangu pendwa ipi? Yanga. Yanga tujaangusha alama. Ya tujaangusha alama. Sisi tumeshinda goli 3 dhidi ya Pamba juzi.
Lakini wewe unaipenda Simba.
Hamna, mimi Yanga sipendi Simba. Mimi Yanga sema Simba, mimi ni mtu wa mpira.
Ndio.
Huwa napenda kuongea ukweli. Wewe ukiongea ukweli, baadhi ya watu wanatafsiri kama unaipenda Simba, lakini mtu ambaye tu nataka ninyooshe maelezo.
Ndio.
Yeah.
Mnyama Simba siku ya jana mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ameangusha alama nyingine mbili. Namna ambavyo unavyoitazama ama unavyokitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa safari hii, licha ya kufanya maboresho katika dirisha dogo, lakini hali sio nzuri.
Yeah, of course wamedondosha alama 2 kule Arusha, lakini sio sababu ya kusema labda anaweza kukosa ubingwa au sio sababu ya kuweza kusema kwamba wana kikosi kibaya. Hapana, ni matokeo, ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu, unaelewa. Kwa hiyo kufungwa, kudraw ama kushinda ni miongoni mwa hizo matokeo. Kwa hiyo mimi ninachozungumza hapa ni kwamba labda jamaa waliocheza na Simba walikuwa wamekamia ile mechi, walikuwa wamejipanga vizuri, walideserve kupata sare dhidi ya Simba.
Ndio.
Yeah.
Mnyama Simba alifeli wapi? Mchezo wa pili mfululizo Simba wanaangusha alama.
Mechi ya kwanza hawajaangusha alama kwa makusudi yao wao wenyewe, bali ni mtu tu binafsi kaamua kuwanyima alama 3 Simba. Arajiga kafanya mambo yake anayajua mwenyewe. Simba alikosa alama 3. Mechi ya pili wamekosa kwa ajili ya ukamiaji wa timu ambayo amecheza nayo, TRA. Walikamia sana, walitumia makosa ya Simba kuweza kuwazuia vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze TRA kwa kuweza kujilinda vizuri na kupata alama 1 dhidi ya timu kubwa barani Afrika.
Afisa habari wa TRA Christina Mwagala anasema hakuna mwanaume wa dawa yoyote atakayeenda kupata alama kule.
Hamna, ni maneno tu ya wasemaji, hakuna ukweli wowote. Basi tu yani ndio hivyo, ishatokea, washacheza na Yanga kule, washacheza na Simba kule. Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza hivyo, lakini kama angekuwa ni mwanamke kweli ambaye anajiamini, hata mechi hapa pia isingeweza kufungwa. Mbona alivyokuja dawa amefungwa? Kwa hiyo ni moja ya matokeo tu, yani kwa ajili ya kuchangamsha game, mpira uende vizuri, lakini hayana ukweli wowote.
Libasse Gueye ni sasa anazungumzwa kutokana na kile ambacho amekifanya katika mchezo wake. Watu wanasema namba hazimbebi, tofauti na Allan Okello.
Libasse Gueye ni mchezaji mzuri sana sana, yani ni dhambi kubwa sana kumkompea na Allan Okello. Libasse type yake yani kibongo bongo, sijaona mtu wa kumkompea naye kwa sababu ni mtu ambaye anajua mpira, ni mtu ambaye anajua yani yeye anafanya kazi ya mpira tu, afanye vitu vingine. Ucheze na timu kubwa, ucheze na timu ndogo, yeye anakuwa na kiwango kile kile kizuri, unaelewa.
Wanasema Allan Okello mechi 10 ametoa assist 4 na amefunga mabao mawili.
Na nani amecheza naye Allan Okello? Kacheza na vitimu vidogo vidogo ambavyo viko mkiani, unaelewa. Kwa hiyo huwezi kusema Allan Okello mchezaji mzuri amecheza na Pamba ambayo yani kiwango chao ni cha chini sana. Kama Okello angekuwa mzuri tungemuona dhidi ya Azam, tungemuona dhidi ya Simba, tungemuona dhidi ya TRA, dhidi ya Singida, lakini unakuja kumuona vitimu vidogo vidogo ambavyo viko mkiani, huwezi kumpa maua hayo ambayo watu wanampa.
Simba ameshindwa kupata alama na Pamba, lakini
Wameshinda kupata alama na Pamba, lakini sasa sio sababu ya kushinda eti kwamba kusema labda ndio wana timu nzuri. Hapana, ni ukamiaji. Ndio Simba ndio timu pekee ambayo inakamiwa sana hizi timu za ligi kuu. Yaani timu yoyote inayocheza na Simba inakuwa inakamia, inaziwia sana. Wakati mwingine haitaki hata kwenda kushambulia, yenyewe yuko nyuma muda wote kwa ajili ya kuhakikisha Simba hawanini hawashindi au yani hawapati matokeo mazuri kwenye hiyo game, kwa sababu kuna baadhi ya watu nahisi wanakuja kutoa support kwenye timu ambayo wanacheza na Simba. Kwa hiyo siwalaumu Pamba wala siwalaumu Simba kudraw na ile kudraw. Yani kati ya hiyo mechi ya Simba na Pamba kusale kule mkoani Mwanza, siwezi kulaumu kwa sababu Pamba walijitoa kwenda kutafuta sare. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira na watu wa Simba pia wanalijua hilo kwamba sio mbaya kudraw.
ndio sio mbaya kudraw.
Yeah.
Baada ya mchezo wa jana kumalizika kati ya Simba pamoja na TRA, maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na mchezaji Ramadhan Chobwedo anahusishwa hivi sasa na Young Africans.
Ni wachezaji wa misimu tu hao, yani kwamba kuna baadhi ya mechi wanakuwa wanacheza vizuri kutafuta namba, na kama unavyoangalia Chobwedo yuko ukingoni kabisa mwa msimu wa mkataba wake kule TRA. Kwa hiyo anatafuta namba kwenye klabu yetu, lakini sio mchezaji yule ambaye anaweza akatufaa, sio mchezaji yule ambaye anaweza akaisaidia klabu kwamba labda ndo akawa labda Muhimili wa timu kwamba asipokuwepo huyu timu inakuwa inaniliwa. Hapana, ni mchezaji wa kawaida sana, so wala tusijidanganye kwamba tukimpata yule atacheza vile anavyocheza kule. Ile timu ni ndogo, haina pressure kama zilivyokuwa timu zetu za Yanga ama Simba, unaelewa. Akija Yanga yule anapotea 100%, hawezi kuperform kama anavyoperform kule. Sasa tusijidanganye wala tusijipe imani kwamba huyu ni mchezaji mzuri atatusaidia kwenye klabu yetu. Bado quality yake ni ndogo, na ukiangalia hata age yake ni kubwa sana. Yani Chobwedo umri wake ni kama kina wachezaji wa zamani sana ambao wamecheza muda mrefu kama nani sijui wakina nani wamecheza na kina Kaseja, wamecheza na kina nani wengi wakubwa wakubwa. Kwa hiyo hana ule msaada ambao tunatarajia sisi wanayanga kuupata.
Watu wengi wanaipa ubingwa Yanga msimu huu tena. Kwa kweli Master Code hii imekaaje?
Bado mapema kuipa ubingwa klabu ya Yanga, mapema sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ndio kwanza wapinzani wetu ambao wapo karibu Simba ndio wamecheza mechi 15 kama nitakuwa sijakosea, 15 au 16. Kwa hiyo bado kuna mechi zingine 15, unaelewa. Na ukiangalia performance ya klabu yetu Yanga ni iko chini sana. Yaani tunashinda kwa sababu tu ya mapungufu au kutokuwa tayari timu ambazo tunacheza nazo, lakini sio kwa ajili ya ubora au quality ya klabu yetu. Ndio maana naona hata tunashinda tu ile kwa buba, yani gonga gonga, mpira umekugonga unaingia wavuni chuma, lakini sio position kama anavyocheza Simba au Azam. Simba wanacheza mpira mzuri, wanaonana, pasi zinakuwa nyingi, yani wanatengeneza mpango wa goli toka nyuma kabisa kwa golikipa, anampa huyu, anampa, anaingia kwenye box, anashinda. Tofauti na timu yetu ambayo tunashinda kwa ajili tu ya nini? Yani ile kimungu mungu, sio uwezo wa wachezaji. Yeah.
Young Africans kesho mchezo wa shirikisho dhidi ya TMA.
TMA hawana, tunashinda kama kawaida, tunashinda kwa sababu ukiangalia maandalizi ya sisi na TMA ni tofauti. Sisi na timu gani? Tumecheza na Pamba kama nilivyotoka kukwambia. Pamba uwezo wao ni mdogo, Pamba uwezo wao yani kwanza walicheza kama wamefungwa mawe miguuni, hawajacheza vile kama walivyocheza na watani zetu Simba. Hawakujiposition vizuri, walikuwa wafanye marking, walikuwa wapigi pasi za kueleweka, yani ni butua butua, kama kuna kitu kilikuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo siwezi mimi kuipongeza klabu yangu ya Yanga kumfunga Pamba, Pamba ambaye alipoteana mazima, yani unaelewa. Ndio maana ile mechi mimi nilisema kabisa sisi tumecheza ovyo na Pamba pia walicheza ovyo. Tumeshinda kwa sababu tu yani ile, yani kama chupa na mfuniko, lazima apatikane mshindi, ndio hivyo ilivyotokea, lakini hakukuwa na formula yoyote nzuri ya kuweza kunisababishia mimi nifurahi kwenye ile game. Yeah.
Na Damaro alicheza.
Damaro alicheza ndio, kila mmoja alicheza, yani basi, yani ndio hivyo kama nilivyokuambia sasa hivi, yani kwamba kuna mechi zingine unaweza kana timu ikafungwa au timu ikadraw ukasema yes tumepambana kama anavyofanya Simba. Yani ukiangalia mechi ya Simba walivyocheza na Azam, huwezi kumlaumu mchezaji yoyote wa Simba. Sema Simba amecheza vizuri, wameperform, wameonana, wamepiga on target za kutosha, kona na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ukiangalia mechi yetu sisi Yanga, yani tunashinda tu ile sio kwa sababu ya uwezo wa wachezaji, unaelewa. Hatuna mchezaji yule ambaye wa kutegemewa kwamba huyu hapa anaweza kafanya maajabu tukashinda. Yani ni butua butua tu, unga unga zile basi. Pile unakuwa unaisha, tumeshinda moja mbili basi.
Yanga no Depu no Dube na watu wanapata goli tatu, naisemaje?
No Depu no Dube tunashinda, lakini sasa ushindi wenyewe tunauona ulivyokuwa. Yani sio ushindi ule ambao watu wengi wanatarajia. Timu yetu inashinda lakini hatuna furaha. Unajua kwa nini? Yani tunashinda kwa ndondokela, tunashinda bila mipango, tunashinda yani ile kwa mazingira fulani ambayo yani hayaridhishi, yani tunashinda tu mradi tumeshinda. Kwa hiyo mimi binafsi bado sijaona Yanga ile ambayo ya kuniconvince nikaishangilia nikasema yes, huu ni mpira unapigwa, huu ni mpira ambao mimi nilikuwa na wish ni uone. Yani bado tunacheza kwa ile kwa kubutua butua tu.
Yanga bado haina muunganiko.
Haina muunganiko bado, tunacheza mpira mbovu, na ndio maana kwenye msimamo wangu mimi mpaka sasa hivi ligi kuu mpaka mechi ya mwisho, mechi ya 10 na mechi ya 32 itakavyotamatika, yani kuna nafasi ya kwanza pale nampa Simba. Bingwa nampa Simba, nafasi ya pili pale Azam. Unaelewa? Azam anashika nafasi ya pili, nafasi ya tatu kwenye msimamo msimu huu ninampa nani? TRA. Alafu sisi wanne.
Master Code, rudia msimamo wako.
Yaani ni hivi, baada ya mechi zote kuisha kutamatika, ili duru la pili Tanzania bara, nafasi ya nne tunashika sisi.
Ligi kuu Tanzania bara.
Kama tukicheza tunavyoendelea kucheza hivi, nafasi ya nne Yanga, nafasi ya tatu ni TRA, nafasi ya pili Azam FC, nafasi ya kwanza anachukua Giant wa Africa Simba Sports Club.
Kwa mnyama Simba.
Anakuja kutoa ubingwa safari hii. Yenyewe muone hivi anachechemea na draw na nini, lakini yule Simba namna anavyocheza, anacheza kimahesabu makubwa sana, anacheza kiutu uzima sana na anacheza mpira fulani hivi yani Ni mgumu sana kuuelewa kwa sababu sio tu Simba pekee ambao wanafungwa wana draw. Tumetoka kuangalia Ulaya jana tu hapa Madrid amefungwa nyumbani, walifungwa kwenye ligi nyumbani. Arsenal pia wamefungwa. Ukiangalia tena nani hawa wengine Man City, yani timu zote kubwa huwa zinafungwa. Kwa hiyo timu kufungwa sio kwamba ndio mbovu. Timu kufungwa inatokea, yani matokeo tu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ukiona timu kila siku inashinda, kila siku inashinda, ikitokea imesuluhu, kunakuwa kuna ugomvi mkubwa ndani ya klabu, unajua hapo kuna tatizo. Yaani kuna tatizo. Kwa hiyo haya matatizo yatakiwa yawepo, inabidi watu wa mpira wajifunze kwamba timu kuna wakati itasuluhu, timu kuna wakati itashinda, timu kuna wakati ita nini, itafungwa. Hapo kila mmoja atakuwa anajua mpira, hakutakuwa na haya matatizo ya makelele makelele.
Shukrani sana Master.
Asante sana.